Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nikukaribishe, tuna ndoto 5 zinazoonyesha kwamba ni onyo kali la Mungu juu ya maisha yako, ila wewe hujajua. Watu wengi tunaonywa na Mungu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia pale tunaposingizia kitandani. Lakini watu wengi tunachukulia poa. Kumbuka makusudi ya ndoto inaweza iwe ni kwa ajili ya maono juu ya kuonywa, au maono au ndoto juu ya kubarikiwa au kuoneshwa hatima ya maisha yako. Sasa tunaenda kuangalia ndoto ambazo zinaonesha ni onyo kali ya Mungu juu ya maisha yako. Sasa lazima uchunguze maisha yako, chunguza kitu unachokifanya, chunguza umejiweka vipi na kwa nini Mungu amekuonesha hayo, ili uchukue hatua mapema kabla ya kuja kuharibiwa. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anakwambia huongea na sisi kupitia ndoto na maono, ndipo hufunua vinywa vyetu, amini masikio yetu na kutia mafundisho yetu. Lakini watu huwa hatujali. Anaweza ongea na sisi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi ya tano. Na ukiona anaongea na wewe na hausikilizi, hautii sauti yake, ina maana hapo uharibifu utaanza kukuvamia. Ndoto ya kwanza kabisa ambayo ni hatari ni mafuriko yanakukimbiza. Mafuriko yanakukimbiza. Mafuriko ni ishara ya maangamizi, ishara ya hasira ya Bwana, ishara ya mabaya, ishara ya machafuko, ishara ya hasara, ishara ya majanga, ishara ya kukosa amani, ishara ya magonjwa, ishara ya kukosa mwelekeo kwenye maisha. Unapoota mafuriko inakukimbiza, unarejelea kwenye kitabu kitakatifu, kwenye kitabu pale cha Mwanzo, unakumbuka vizuri sana Nuhu aliweza kuokoka baada ya maangamizi ya mafuriko. Lakini pia fuatilia vizuri kipindi kile cha Farao kwenye mapigo yale 10, Mungu akatoa kwa hasira yake mvua kali ikaumiza na kuangamiza vitu vingi sana ambao watu waliteseka, watu waliumia. Kwa hiyo ndoto ya pili ni ndoto shimo limefumuka moto. Ulishawahi kuona ndotoni unaona ni shimo linafumuka moto? Moto ni ishara ya maangamizi na hasira ya Bwana. Moto unahusiana moja kwa moja na kuzimu, unahusiana moja kwa moja na moto wa jehanamu, unahusiana moja kwa moja na hasara, unahusiana moja kwa moja na maangamizi, unahusiana moja kwa moja na majanga na mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, vizuizi na roho ya kupoteza. Kwa unapoona moto unafukuta, lazima jiulize ni mambo gani ambayo umeyatenda ambayo hayampendezi Mungu. Ni mambo gani ambayo adui anaweza apate mlango kwenye maisha yako ili aanze kukuharibu? Je, ni mawazo yako sio sawa? Je, kuna vitu fulani unaangalia ambavyo si sawa? Kwa hiyo ukishajifanyia tathmini, hapo ndipo utaweza kufanya vitu vinavyompendeza Mungu. Lakini kitu cha tatu, jua linakukimbiza au jua linakuchoma. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jua ni utukufu wa Mungu. Sasa unapoona linakukimbiza, ina maana linakukimbiza kwa sababu gani? Sasa itategemea na scenario, lakini asilimia kubwa kama unaona jua linakukimbiza na linakuchoma, ina maana ni hasira ya Bwana juu ya maisha yako. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye anatuonesha ishara kupitia ndoto. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Nebukadreza akiwa ndani ya mawazo yake anatafakari siku zijazo, ndo akaonesha ishara kwamba kuna ufalme utaangamia na ufalme wake pia utaangamia. Lakini si hilo tu, ukiangalia tu vizuri, Farao anakuja kuoneshwa ndoto juu ya kitu kibaya kitakachomtokea mbeleni, kwamba atapata njaa kali. Asingekuwa Yusufu, ina maana hilo lingeweza kutokea. Kwa hiyo hii ninayokuambia ni kwamba jichunguze, jiangalie. Ni kwa nini jua lifikia hatua kunikimbiza? Utukufu wa nini wa Mungu, kwa nini utake kuniangamiza? Lazima ujiulize, ujifanyie tathmini. Kama ni maisha ya dhambi, acha. Kama ni maisha yasiyompendeza Mungu, acha. Kama unaishi maisha bila kuomba, acha, ili uweze kumfurahisha Roho Mtakatifu na ili Mungu aweze kukusaidia. Kitu cha nne, unapita kwenye matope au kwenye kinyesi.
Matope au kinyesi huwa ni ishara ya dhambi, ishara ya majanga, mateso, maumivu, vikwazo, hasara, kukataliwa, kukosa fedha, kukosa utajiri, kukosa baraka na neema ya Mungu. Ina maana unatembea kwenye dhambi. Ina maana unapokuwa kwenye dhambi, mshahara wake ni mauti, lakini pia inaweza iwe ni ishara ya mauti, kupoteza mwelekeo, kupoteza heshima, kupoteza kibali, kufukuzwa kazi, kushushwa cheo. Ina maana mambo yataanza kushuka na kuwa hayafai, kwani wewe harufu ya maisha yako itakuwa haivutii tena. Lakini unapoota radi inapiga na inapasua aidha mti au kitu au inampiga au inakupiga wewe, ina maana hiyo ni ishara ya hatari kwenye maisha yako. Ndio maana ukifuatilia vizuri, watu wa giza kipindi hicho walikuwa wakiagiza radi kwa njia ya kishirikina kwenda kumwangamiza mtu fulani. Kwa hiyo sasa itategemea, inaweza aidha iwe ni hasira ya Mungu au kwa sababu ya dhambi zetu au kwa sababu ya mtu ambaye anataka angamize maisha yako. Lakini ili adui apate access kwenye maisha, lazima tayari wewe mwenyewe uangalie maisha yako, je, anampendeza Mungu? Lakini pia kama adui pia yupo kwenye process ya kutaka kufanya hicho, Mungu anaweza akuoneshe ili kama kuna kitu ambacho ulikuwa hauko sawa na Mungu uweze kujirekebisha ili maisha yako yarudi kwenye mstari. Kumbuka Mungu anatuonesha ndoto zile si kwa sababu ya kututisha, si kwa sababu ya kutaka kutuua, si kwa sababu ya kutaka kutuangamiza. Hapana, ni kwa ajili ya kutaka kutuokoa, kutuonya, kutuelekeza, lakini pia kutusaidia tuweze kuwasaidia pia watu wengine kuwaweka kwenye mistari inayofaa. Kuchunguza, je, hizi ndoto ziliwahi kutokea kwenye maisha yako? Zilipotokea ulichukua hatua gani? Je, kama ukuchukua hatua, ni nini kiliendelea? Kwa sababu 99% ya watu ambao huwa naongea nao wanaotuma ndoto ni kwamba walipoacha kufanya, Mungu akawaadhibu. Ina maana kile kitu kikatokea. Kwa hiyo Mungu anakuambia ili uchukue hatua. Usipochukua hatua, ina maana kile kitu kinatokea. Kuna vingine utaviona kwa macho, lakini kuna vingine vitatokea kwenye ulimwengu wa roho, vitakufunga kimya kimya wewe bila kujua. Ndio maana leo nakuwa nakushauri, unapokuwa umeota ndoto usichukulie poa, chukua hatua mapema, amua kuchukua hatua. Hiyo ndio itakuwa thamani kubwa ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kama una ndoto basi usiache kutuma ili tukusaidie kuitafsiri kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia una maombi 12, usiache kutuma ili Mungu azidi kuwa upande wako na kukusaidia. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu pia na ushauri, vitabu vingi sana na ushauri upo mwingi ambao utaweza kusaidia juu ya masuala ya Mungu, lakini juu ya masuala ya ndoto na maono na Roho Mtakatifu, lakini pia ushauri juu ya mahusiano, ni ndoa, ni uchumba, ni maumivu, ni nini kinakutesa, lakini pia na ushauri juu ya utajiri, mafanikio, utawala, uongozi na mvuto wa kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.